Hello, mambo vipi, mkoaje? So siku ya leo bwana, kwenye kwenda Instagram na kutafuta tafuta hapa na pale vilivyojiri bwana, tukakutana na huyu ex girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ameamua kuachana kabisa na masuala ya muziki na ameamua kuishi maisha yake mengine. Lakini vitu ambavyo amekuwa akivifanya this week vimekuwa ni vitu ambavyo vimekuwa vina ukakasi kidogo, kwa sababu watu hawajamzoea kumuona Official Lynn akiwa katika hali hii.
Kwanza sasa hivi nanenepa, niliye naye kanitoa stress, nimesahau michoko nyuma nilipotoka.
Okay, so Lynn bana, baada ya kuachana na Diamond, tunaona nyota yake design kama ilikuwa inaanza kufifia hivi na akawa asikiki kabisa wala azungumziwi, lakini ghafla tunaona sasa hivi ameamua kuanza kuposti vitu vyenye ukakasi. Pengine hii ni moja kati ya technique ama triki zake mwenyewe ili watu muweze kumfuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram. Na mkumbuke tu ni kwamba huyu dada alishaanza mpaka kuimba.
I was petrified.
Alianza kuimba lakini nyimbo zake pia ziliendaenda, mwisho wa siku zikawa zimepotea. Kiufupi ni kwamba soko la muziki lilimkataa kabisa Official Lynn na akaamua kuachana na masuala ya music. Of course alikuwa anatoa ngoma zilikuwa ni kali. Siku za hivi karibuni pia tumemwona akiwa studio. Kuna siku ameshatupostia akiwa studio, lakini hatujaiona wala kuisikia hiyo ngoma ambayo alikuwa ameenda kuirekodi pale. Of course Official Lynn alikuwa ni mtoto fulani mkali, alafu bado mdogo yani. Anakuambia nafikiri mwaka jana alikuwa na miaka 21, sasa hivi anaelekea 22 huko, lakini tayari sura yake imeshaanza kupata mikunjo. E bwana. Si kwa ubaya, lakini Official Lynn ni moja kati ya wasichana ambao walikuwa wanajisifia sana kwamba yeye ni mzuri na bado mdogo, yani alikuwa anajisifia uzuri pamoja na udogo. Na nikukumbusha tu huyu ni chotara wa Kihindi, baba yake ni Muhindi, Wahindi wale wa Buguruni. Hata yeye mwenyewe pia amekulia hapo Buguruni. Kwa hiyo mambo ambayo anayafanya sasa hivi kidogo yanaenda tofauti na Uhindi, kwa sababu watu hawajazoea kumuona Official Lynn katika hali hii. Lakini sasa kuna video ambayo Lynn ameiachia ndio imezua gumzo kweli kweli, yani watu wanajiuliza kwamba huyu dada amepatwa na nini, mbona sio kawaida yake?
Kama unaongo na mwanaume wako ni hela, hatuko kama wewe. Jihudumie ukome mbwa. Jihudumie ukome mbwa. Jihudumie mpaka ufe. Raha ya kuwa na mwanaume. Let me tell you guys, uhudumiwe kila kitu unachokitaka, usitumie hela yako. Napenda jamani, niacheni nijishaue. Kama mnaroga roga, mwageni dawa njia panda wewe. Mimi ndo Official Lynn, mwingine photocopy. Upo.
Okay, so kama mnavyoweza kuona mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa huyu mwanadada, na kubwa kuliko anasisitiza kudanga, yani anataka muwe na wanaume wanaowahudumia. Huko ndo kusisitiza kudanga kwenyewe huko, kwa sababu tunafahamu kwamba mahusiano yana ups and downs, lakini anakuambia ili uwe kwenye mahusiano mazuri make sure unahudumiwa. Huo unahudumiwa, tofauti na hapo utakuwa hauko kwenye mahusiano. Lakini pia kuna hii video hapa pia inamuonesha Official Lynn akiwa anavuta zake mwenyewe shisha, yani habari ya pati. Kwa kifupi ni kwamba amechachuka, ametiwa ndimu kweli kweli, na hatujajua chanzo, sababu hasa ni kitu gani, nini hasa ambacho Official Lynn anakitafuta kwa sasa hivi bado hatujajua. Huenda akawa anatafuta kiki, hatujui, au labda kwamba anatafuta attention, kuna ngoma mpya ameacha, hatujui. Hebu tusikize kidogo alichowaigi kukiimba Official Lynn, eh?
Nimekubali
Au internet network.
misipendi noti noti bebe, nimekupenda wewe mwenyewe, umeniita nimeitika.
Hiyo ndio sauti ya Official Lynn katika swala zima la music, na hiyo ni moja kati ya ngoma zake ambazo aliweza kuzirekodi na of course zilifanya vizuri kwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi tunaona ameachana kabisa na masuala ya mziki. Sasa huenda ikawa mziki umebuma na pengine ana ndoto bado za kuwa mwanamuziki, na sasa hivi anaamua kutafuta labda attention ili aweze kurudi, kwa sababu kama unavyojua tena mziki wa Tanzania sasa hivi umejawa na attention, yani watu ambao hata kuwategemea nao katika Swala zima la kutafuta attention na wenyewe pia wamo wanatafuta attention. Kwa hiyo Lini ameanza kwanza kwa kuachia picha zenye utata kweli kweli, moja ikiwa ni hii hapa ambayo amedumbukiza tumbo lake ndani kweli kweli mpaka watu wakawa wanamsema sasa, bana we, hilo tumbo unavyolifanya hivyo uone kama unatafuta kuumwa. Lakini hakuishia hapo, akaachia na hii picha hapo. Hii video leo sijui kama sijafungiwa maana iko na maajabu kweli kweli. Lakini kama ambavyo mnamfahamu Lini, shape yake mwenyewe anaijuaga mwenyewe, na sasa hivi tunamuona kidogo amekuwa na shape shape. Sasa hatujui kama ameenda Uturuki ama vipi, ila mambo yanazidi kumuendea mbio kweli kweli. Na kama anataka kuachia ngoma mpya, hebu comment hapo chini niambie utamsupporti, unaonaje kipaji chake. Tusikize ngoma yake ingine.
Mikono yake natekenya, akinipapasa naregea, kama ganda navyomenya, moto navyopasha kabobea.
Nikikukumbusha tu ni kwamba hakuna ngoma hata moja ambayo Lini ameweza kuiandika yeye mwenyewe. Hizo ngoma zote asilimia kubwa ameandikiwa. Unajua siku hizi kuandikiwa ngoma ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu akina Nandy wote wanaandikiwa, wao wanapita nazo tu. Uandishi ni kitu kingine na uimbaji ni kitu kingine. Yaani kuandika ni kama wale watu wa filamu ambao wanaandika stories, then ma-actor na ma-actress wanakuja kuwa watu wengine. Kwa hiyo ndivyo Lini ambavyo aliweza kufanya. Lakini pia pamoja na kuandikiwa, baadhi ya ngoma ameandikiwa na Marioo, lakini bado zikabuma. Yo, why? Kwa nini? Kwa nini ngoma zinabuma wakati umeandikiwa na mkali? Mkali wa Bongo Flava Marioo amekuandikia na bado ngoma zinabuma. Why? Why? Okay, mimi binafsi ningependa tu kumpongeza kwa kazi yake ambayo anaifanya. Hivyo vitu vingine ambavyo anavifanya mimi havinihusu. Kwa hiyo kama una ushauri wewe mpe hapo kwenye comment. Lakini pia kama wewe mwenyewe una appreciate kazi yake na unatamani kuona ngoma zaidi kutoka kwa Official Lini, basi make sure tu una drop comment yako hapo. Mwambie bana, hizi video waga wanazipitia wenyewe na wanaziona. So mwambie Lini achie ngoma, aache kufanya kiki, aache kutafuta scandals, aache kutafuta attention. Unajua attention sometimes waga zinaua vipaji, kwa sababu watu wakikisha kuona unatafuta sana attention wanahisi tu huyu ana kipaji, kwa hiyo anatafuta attention ili tumfuatilie, ila ukija kufuatilia anachokifanya ni 0 0 0 minus. Okay, mi ushauri wangu pia kwa Lini ni kwamba pige kazi tu. Unajua mjini hapa, mjini kazi, mjini mipango. Wale mnaodhanigi watoto wa kike wazuri hawana stretch marks. Look at this. Okay. Sio ukakaa ukaanza kujiona, oh, mimi mbaya, mimi na stretch marks. Wapo watoto wakali ambao wanajipigaga filter kila siku na bado wana stretch marks na hawajazaa wala nini. Wanazitoa wapi hizo stretch marks? Me I don't know. Me I don't know nothing. So mimi sina la ziada, make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Mtoto mzuri Official Lini huyu hapa, mtoto wa mahotelini.
I will give you my billion.
Bado hujanishawishi bado.
Asa mimi sijui anajua kuimba majui, mimi sio mtaalamu wa muziki bana, sitaki kutoa comment yangu hapa. Tukutane tena next time. Bye bye.